Kumekuwa na ukosoaji mkubwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya show ya Mbosso ndani ya Simba Day. Sasa mmoja wa wadau wa burudani Hope Tiger ameandika hivi katika ukurasa wake wa Instagram. Nimetazama kwa makini promo ya Mbosso ya Simba Day. Kiukweli idea yake kwa zaidi ya asilimia 98 amekopi filamu ya Mad Max Fury Road iliyotoka mwaka 2015. Kinachonishangaza zaidi ni namna gani waandishi wa habari, wadau wa michezo na mashabiki wa Simba wamekomaa kumpongeza Mbosso kwa ubunifu. Hivi jamani, kukopi siku hizi ndio ubunifu wao? Yaani kila mtu anafahamu kabisa Mbosso amekopi, hivyo wenyewe mnaojitokeza kumpongeza Mbosso, hiyo confidence mnaitoa wapi? As a creative person ambaye nina degree ya haya masuala ya filamu, sijaona ubunifu wote hapo. Niwapongeze tu kwa kukopi vizuri, lakini sio kwa ubunifu. Kiukweli wamekopi kama vile idea ni yao, hapo niwapongeze, lakini si katika jicho la ubunifu. Ifike pale Watanzania tuwe wa kweli, tuache kupaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa, tuongee ukweli tu ili wasanii wetu wajifunze na waache tabia za kuiga. Mbosso na timu yake ubunifu wamezingua sana, wangekuja na ubunifu mwingine, lakini sio huu ambao kila mmoja anafahamu umetoka kwenye Mad Max Fury Road. Leo hii ikitokea mwandishi wa story au director na producer wa Mad Max mzee George Miller ameona hii tizi ya Mbosso, basi atacheka sana, maana atathibitisha namna gani Waafrika si wabunifu, kila kitu anaiga tu kutoka ugaibuni. Wasanii badilikeni. Hata ikitokea mmeiga, basi mwingie kwenye vitu ambavyo havijulikani na wengi, sio tena filamu maarufu kama Mad Max. Kwa ufupi ni kueleze kuhusu Mad Max Fury Road 2015. Ni filamu ya kitengo cha nne katika mfululizo wa Mad Max iliyoandikwa na kuongozwa na George Miller na inachezwa na Tom Hardy kama Max Rockatansky na Charlize Theron kama Imperator Furiosa. Filamu hii inawekwa katika ulimwengu wa baada ya apokalipsi, mahali ambapo maji na petroli ni adhabu na binadamu wamegeuka kuwa makabila yanayopigana kwa maisha. Muktasari wa hadithi ni katika jangwa lenye ukame mkubwa, Furiosa, mwanamke hodari na askari wa Immortan Joe, dhalimu anayedhibiti maji, anatoroka na wake watano wake akimpanga kurejea kwao nyumbani, sehemu ya utulivu. Max, mpiganaji pekee anayetafuta amani baada ya kufiwa na familia yake, anategwa na askari wa Joe na anashirikiana na Furiosa wakati wa kutoroka. Wanafuata mbio za kasi na hatari za gari dhidi ya jeshi la Joe, likiwa na maigizo makali, magari ya kushangaza na vita vya kumudu hadi kushinda na kurejesha uhuru Citadel. Filamu hii inajulikana kwa maigizo yake ya kipekee, athari za vitendo na mandhari mazuri, na ilipata tuzo 6 za Oscar, ikiwa ni bora ya mkurugenzi wa kipekee. Ni hadithi ya uasi, maisha na ushirikiano katika ulimwengu ulioporomoka.